Historia hujengwa na mashujaa, japo historia ya Afrika imekuwa ni historia yenye kutishika zaidi kuliko historia nyingine duniani. Tokea mwaka 1945 ambapo vita ya dunia ilipiganwa, Afrika iliachwa katika majanga mazito, njaa, matetemeko na watu wakiishi katika mazingira duni. Nchi mbalimbali Afrika zimekuwa zikiishi katika mazingira hafifu yasiyofaa kwa kuwa njaa, udumavu wa watoto pamoja na ongezeko la magonjwa limekuwa likiwakumba Waafrika tokea mwaka huo. Leo Shirika la Afya Duniani limeungana na Shirika la Chakula Duniani kutoa misaada katika nchi mbalimbali ikiwemo Sudani, Kongo, Kenya na nchi nyingine ambazo zimekuwa zikiwa zina majanga ya asili na wananchi wake wanaishi kwa shida na tabu kuliko nchi nyingine. Mungu huwabariki wengine mali nyingi na huku Mungu huyo huyo akizuia mali wengine wakiishi katika mazingira ya umasikini. Ifahamike tokea mwaka 1945 zipo familia ambazo zimeishi kwa kukimbia kimbia na mpaka leo hazina makazi. Maji wanayokunywa ni machafu kiasi kwamba ni vigumu kwa mwanadamu wa kawaida kuamini kama kuna wanadamu wengine wanaishi katika mazingira haya. Ukuaji wa watoto umedumaa, afya zao zimedumaa, huku wakiishi chini ya msongo mzito wa mawazo na maisha ya shida. Japo ni kweli kwamba wapo watu hujitolea misaada yao ya chakula, maji, hata mawazo kukaa na Waafrika kuwafundisha mambo mbalimbali, lakini si hivyo tu, kuwapa misaada mbalimbali kadiri ambavyo wanahitaji. Licha ya misaada hiyo, bado ni asilimia tu 7 ya misaada hiyo iliyotolewa, kwani wameshindwa kukidhi viwango kabisa vya misaada hii ambayo imekuwa ikitolewa na haya mashirika. Swali ni kwamba wewe umetoa mchango gani? Pengine umebarikiwa kuwa na mali, fedha, utajiri. Umetoa nini kuchangia baadhi ya familia masikini zinazokosa chakula, familia ambazo zinaishi katika maisha duni? Ingekuwa ni heri kama leo tungelikumbuka kuiokoa Afrika, kuwaokoa wenzetu wanaoishi katika maisha duni, kwani sisi sote tunapita njia moja. Chochote ukipatacho sasa, kumbuka kushare na wengine. Ulikuwa nami ABISAI STEVEN katika makala hii ya maisha ya Kiafrika hapa hapa Perfect Media Quality, lakini mwandishi ni Mwandemele BOAZ, ikiwa imedhaminiwa na Imani Kyaka. Tukutane panapo majaliwa wiki ijayo, masaa na majira kama haya. Bye bye.